Na nashukuru Mungu ya kwamba the reason why leo hii kuna the harmony that we can see. Leo hii His Excellency, unikubali niseme ya kwamba leo hii the center of interest is not Bishop Wanderi. Because yangu mimi ninaweza nikafanya crusades, naweza nikafanya mikutano ya kila aina. The center of interest, munikubalie niseme ya kwamba sio baba watoto ambaye ni Prophet Kanyari. He is not the center of interest. Munikubalie mheshimiwa wetu Professor His Excellency niseme ya kwamba the center of interest kwa mkutano huu sio Tash ambaye tunamuita Gitau. The center of interest ni msichana wangu Betty Bayo ambaye yuko hapa kwa jeneza. Tuko hapa maaskofu wengi sana, lakini pia wote pamoja nami. I can see even our radio TV presenters also. But today the center of interest is Betty Bayo ambaye amelala hapa. Waimbaji najua tumefinyika sana. But today you are not the center of interest. The center of interest, kama kungekuwa makofi ungenipigia mazuri. The center of interest ni huyu msichana wetu amelala hapa. Na wakati yule mwingine niliongea kwa dakika chache nikasema nimeona 70% of the burials in our nation ni mazishi ambayo imeandikwa in the book of Jeremiah, mazishi ya punda. Watu mpaka wacha Mungu wanazikwa mahali hakuna uwepo wa Mungu. Hiyo nitawasomea, utawekewa kwa screen. Jeremiah anasema hivi, anasema mtu huyu ambaye Mungu hakumpenda azikwe mazishi ya punda. Mazishi ya punda inaingilia wapi? Mazishi ya punda inaingilia wakati watu wanaongea mambo ambayo haifai in our burial ceremonies. People that are not sensitive to the heart ya watu wale ambao wamekufiwa. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mourning. Ya watu wale ambao wamekufiwa. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mourning. We have Dani, hawa washirika wawili wangu hao hawawezi, hajawahi ingia kanisa Dani na msichana Sky wakakosa kuja kutusalimia ama kufuatilia Reverend Ann mke wangu. They are hurting. This is not a celebration. This is a mourning ceremony. Kwa hivyo wale ambao Bible inasema alizikwa mazishi ya punda ni kwa sababu alizikwa nje ya Jerusalem, hakuna uwepo wa Mungu. Watu wameongea, uwepo wa Mungu umeondoka. I've seen it in our nation. Watu 70% wakizikwa mazishi ya punda. Maneno ambayo inayosemwa, unakuta watu wananyang'anyana microphone. Unakuta mwingine anapiga duru kwa mahali ambapo hapastahili. Kuna mazishi ya aina mbili: mazishi ya maziko ya punda na mazishi ya heshima. And today we are going to give our daughter and this minister together with us mazishi ambayo ni ya heshima, a burial of dignity. Praise the name of the Lord. Kwa sababu huyu ameishi kwa heshima. Mimi nimekaa na huyu msichana, sijawahi sikia amelopokwa maneno, ameongea maneno ambayo haifai. A very humble servant of God. Kwa hivyo mimi ninawauliza pamoja na mafundisho yangu ya dakika ile 10 ya kwamba Tusikubali kuongea vitu ambazo hazifai.
Tutulie tuweze kusikiza Dani, tafadhali kwa heshima tu tuweze kutulia.
My dearest mom, Mom, you are the one who I could call any moment, and you'd show the surprise, sometimes telling us to get ready for a trip or a little adventure. Those moments made me feel special and seen. I loved the way you called my name, how you made me laugh, and how your hugs made everything feel right again. I will never forget our adventures, especially Dubai, the roar of the Ferrari racetrack. With you, life deeply and joyfully. You filled our days with courage and curiosity. But more than memories, you give us values. You gave us a strong spirit, a tender heart that keeps us anchored. Those gifts will always stay with me forever. I will miss your voice, your smile, and your warm embrace every single day. Even though you're not here with me now, I carry your love everywhere I go. I promise to look after my dad. Makes you proud. Thank you, Mom, for loving me so completely, for filling my life with joy. Those moments I will always treasure. Your love is always my guiding light. You fought against leukemia. I will never forget you. Your love will always be my guiding light. I will love you forever in my heart always. And with the love from Daniel, I will always remember you. And I always tell myself every single day, crying won't change a thing. The only thing I can do is make her proud.
Wow, wow, wow. Danny deserves a hug. He deserves a hug. Thank you, thank you. Thank you. God bless you. God bless you. We have with us Sky Victor, and we are happy to have you, Sky. And at this moment, we want to welcome you so that you can pass your tributes. Joyce, if you're ready for Sky, with Sky, we want her. Yes, let's appreciate Sky.
Wala watoto wake kuombaomba mikate. Tunaombea baraka watoto ya dada wetu na watoto wote ambao wameachwa na wazazi. And we will support them. We will support the church, we will support musicians, we will support artists. Na mimi nawasihi marafiki wengi.